Kabisa. Soma vizuri historia ya wahubiri wa Injili. Yesu alichagua watu, unamwachisha kazi ndio anakuwa mtume. Sasa hivi watumishi wengi anakuambia, baba, mimi kila ninachokifanya kinakufa, kila ninachokifanya kinakufa, kinakufa. Mimi nahisi nataka kuwa mhubiri. Hapana, hata ukisimamia kanisa itakufa tu, kwa sababu wewe kila kitu unachokifanya kinafanya nini? Kinakufa. Na mimi naua hiyo roho inayoua vitu vyako, naiua leo. Naiua leo, nikaushe nisikaushe. Nimeikausha kwa jina la Yesu aliye hai. Nimeikausha kwa jina la Yesu aliye hai. Haleluya. Inua picha zako, kila kitu. Endelea, endelea kusimamia haki. Endelea kutamka maneno kwa ajili ya picha zako na kila kitu ulicho nacho. Shikilia sasa. Inua, una kampuni yako, una biashara yako, una magari yako, una leseni yako, una hati zako za nyumba. Inua juu. Nitamke maneno haya ya baraka. Leseni yako, hati yako ya nyumba, viwanja, hati yako, kila kitu ulicho nacho katika mikono yako. Inua juu. Wilinda me you receive kabarunde tede beriva. Winipa yukona teglita mota. Ninatangaza uponyaji na nguvu ya kiungu. Natangaza kukufungua na kukuweka wakfu hapa ulipo. Natangaza wewe kuanzia leo hautakuwa tena mali ya ukoo wako. Umekuwa mali ya Jehova aliyeshinda mauti na kuzimu. Kazi ya mikono yako, biashara yako, kampuni yako, wito wako, wahubiri kuanzia sasa haitakuwa kazi ya mikono yako tena, itakuwa ni kazi ya Mungu aliye juu. Atakayesimama kuigusa kazi yako, mikono yake ife. Atakayekusimama kugusa watoto wako, miguu yake ife, maisha yake yafe. Ibada hii ikawe njema na ikawe takatifu machoni pako na machoni pa mataifa yote. Ukawe juu na ukabarikiwe, ukatawale na ukatawale, ukaongoze na ukaongoze. Ninakamata mamlaka ya wakuu mikononi mwako. Kila mtu mwenye heshima atapita mikononi mwako. Nakuunganisha na wafalme, ukawe na heshima nao. Katika jina la Yesu aliye hai, ninaiamuru baraka uondoke nayo hapo. Kila ulichokibeba kikanene adui akitokea, kikaseme huyu adui simtambui. Ninakipatanisha na wewe, na wewe na kupatanisha na Mungu. Katika jina la Yesu, watu wote tuseme amen. Weka kazi yako mikononi, weka chini kazi yako.
Baba, kuna taarifa ambayo nimeipata kutoka kule. Wakati unaachilia nguvu, unafungua watu, tunamimina maji juu. Wakati unaomba kwa nguvu kubwa, kuna mtu mmoja pale amefunguliwa kwa viwango vikubwa sana. Ametapika vitu vya ajabu sana. Wakati unaendelea kuomba, yeye anatapika. Nimeona kufuli iliyofungwa kwenye nyama, alafu na jina lake limeandikwa na sindano, ameitapika, imetoka tumboni mwake.
We binti, we binti, nini kilichotapikwa?
Nimetapika. Naona utumbo pamoja na ndizi
Umekatika tumboni mwako, uko salama?
na ukufuli ndani.
Tumboni mwako unasikiaje? Tumboni mwako unasikia safi au umezidiwa?
Nasikia vizuri.
Njoo hapa mbele. Inua mikono yako juu. Haujaelewa, inua mikono yako juu. Haujaelewa, piga kelele, sema fire. Simama.
Hapo hapo. Simama hapo hapo. Amen. Simama hapo hapo. Kufuli kwa wapi? Iko ndani, huko ndani. Ya. Jamani, watu ni wakatili. Ninaamuru choo kitokee, usinye hapa. Nasema kuanzia sasa dakika 4 ni nyingi, nenda chooni ukashushe mzigo wa kutosha katika jina la Yesu Kristo hai. Nenda sasa hivi akashushe. Nenda usindikize naye, alafu tupate wamama kadhaa. Nenda, alafu Edina nenda kadhaa, upate mzigo wa kushusha mzigo wa